So kwa majina naitwa Balibwa Rene. Mimi ni mwinjilisti hapa kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa pasta na baraza lake kwa kuweza kunipea kibali siku ya leo. Nasema asante baba yetu. Pia ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ningekuomba usalimie jirani yako, mwambie uko smart. Mimi toka asubuhi hawajamwambia, aliamuka tu akampea habari mbaya akamdekuraje. Mwambie unapendeza kameme. Yes. Wow. Acha Mungu atusaidie siku ya leo. Na tuko na topic yetu inazungumzia kuhusu nguvu la Mungu ama the power of God. Na kwa msaada wa Kristo tutaendelea kuzungumzia hiyo hiyo topic yetu. Ningekuomba unisikize kwa makini kidogo, unisaidie attention yako kwa dakika kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika kidogo itakuwa ya baraka sana. Naamini sana kwa mafundisho, maana mafundisho inakupea sababu ya kwa nini jambo ilifanyika na kwa nini iko hivyo. Mafundisho inakuelewesha na kuexplain. Mahubiri wanatutangazia yale yenye tumeshafanyiwa, lakini mafundisho inakuelewesha kwa nini ilifanyika. Na kwa maisha yako usiogope sana mchawi, lakini ogopa mtu mwenye anakufundisha, kwa sababu mwenye anakufundisha anakupea mwelekeo, fikra, mtazamo. Kupitia mafundisho unaweza pata, ndio vile utamuona Mungu. So hakuna uchawi ukubwa kama mtu mwenye anakufundisha. Kupitia mafundisho anaweza kupea uoga hata wa kutoka nje ya nyumba. Kupitia mafundisho anaweza kupea ujasiri ya kufanya mambo makubwa. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8.
Yes, tunasimama kusoma maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Kama kuna Biblia yako fungua usome. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen. Nauzia pastor alishatufundisha kuhusu nguvu la Mungu, ashatupea definition zote na za mingi, na sioni haja ya kuzirudilia, maana washatupea msingi. Ningetaka tu kukumbusha na kukwambia kama kuna Mungu na kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu na kuna nguvu za Mungu. Ningependa tujue sababu kwa nini Mungu huwa anatupea nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele niendelee, ningependa kukumbusha kwambia hakuna Mkristo mwenye ana nguvu za Mungu. Hakuna Mkristo mwenye ana nguvu za Mungu. Kwa sababu kupitia hii verse tunasoma wanasema mtapokea nguvu.
Wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Na tunajua kwa Mkristo aliyeokoka alipigwa muhuri na akapokea Roho Mtakatifu, kumaanisha nguvu ya Mungu iko ndani yako. Hakuna Mkristo mwenye hana nguvu la Mungu. Parce que condition moja ya kupata nguvu la Mungu ni Roho Mtakatifu akuwe juu yako. Na kama ulimwamini Kristo na ukampokea ukapata muhuri wa Roho Mtakatifu, kumaanisha nguvu za Mungu ziko ndani yako. Sijui kama unaamini hiyo. Lakini kuna baadhi ya vitu inabidi tujue. Tukisema kuhusu nguvu, tusiilimite side moja. Kama vile tunajua sote tuko na ulimwengu mbili. Tuna ulimwengu wa nuru na tuna ulimwengu wa giza. Na hizo falme zote mbili zina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kila falme ina nguvu. Na kama kila falme ina nguvu, huwa hawapeani nguvu zao sababu upige nazo picha. Hapana. Kila falme inapea mtu nguvu sababu ya kutimiza agenda ya hiyo falme. Kila falme iko na agenda yake. Kila falme iko na mission yake. Na hakuna mission yenye inaweza kuwa accompli bila nguvu. So, akuwe mtu wa ulimwengu wa giza, akuwe mtu wa ulimwengu wa nuru, hiyo ulimwengu kukupea nguvu ni sababu ya mission. Ndio maana Biblia inasema wakati mtapata nguvu ni juu mkuwe wa nani? Watemwe wangu. Et vous serez mes témoins. So nguvu inakuja pour un but. Shalom. So, nguvu, walipata nguvu sababu ya kutimiza agenda fulani. Wakuwe watemwe ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Na kama tunapewa nguvu juu ya kutimiza jambo fulani, ukisoma kitabu cha Isaya 61:1, Biblia inasema l'Esprit du Seigneur est sur moi pour, Roho wa Bwana iko juu yangu juu. So, ni kwa purpose. Na hiyo nguvu Mungu alikupea ni kwa purpose. Hakuna Mkristo ana nguvu ya Mungu. Na kitu kingine ya kukumbusha kama nguvu ya Mungu huwa inatenda kazi kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kwa sababu ya kutimilisha mapenzi yake. Mahali hakuna mapenzi ya Mungu, nguvu ya Mungu haitaonekana. Mahali hakuna mapenzi ya Mungu, unaweza omba vile unataka. Na ni level yenye ni kipimo Mungu aliweka juu ya kutamizema motivation yetu. Ni kipimo Mungu aliweka juu ya kuchunguza kwa nini tunafanya kitu fulani. Unaweza ombea mgonjwa, kama motivation yako iko mbaya, nguvu ya Mungu haiwezi onekana. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza penda jambo fulani ifanyike, lakini kama motivation yako ni mbaya, hakuna mapenzi ya Mungu hapo katikati, haiwezi fanyika nguvu ya Mungu. Ni kipimo Mungu aliweka juu ya kusondema motivation zetu. Ndio maana kitabu cha Yohana wa kwanza 1 Jean 5:14 inatukumbusha kusema tuko na uhakika kama tunaomba, tuko na uhakika kama tunaomba, quand nous prions, kama ni kwa mapenzi yake Mungu huwa anatusikia. Yohana wa kwanza 5:14. Kwa sababu Mungu hapendi kushare utukufu na mtu wowote. Ukifanya jambo juu ya kusudi lako, niponye mtu juu watu wanione kama, ni vigumu sana Mungu aoneshe utukufu wake. Unafunga sababu Mungu akupee pesa, sababu umkomeshe yule mjomba wako alikatanga kukusomesha. Ni vigumu sana Mungu aoneshe nguvu yake. Ma motivation zetu. Na kama Mungu angeweka hiyo kipimo, Mungu angekuwa na shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeweka hiyo kipimo, Mungu angekuwa na shida sana. Kwa sababu ya tamaa zetu tungekuwa naomba maombi sababu Mungu anajibu yote. Kuna siku ungetamani mume wa mtu, Mungu anakupea. Kuna siku ungetamani nyumba ya mtu, Mungu anakupea. Kuna siku ungetamani mtu anatembeza gari yake, unaomba Mungu, Mungu anakupea. But juu ya kuchunguza motivation zetu, anaweka mapenzi yake. Kama ni kwa mapenzi yake, utukufu na nguvu yake inaonekana. Wacha tuingie ndani kidogo. Nguvu la Mungu linatumika kwa njia tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu la Mungu linatumika kwa njia tatu. Kuna aina tatu ya manifestation ya nguvu la Mungu. Leo niko naenda polepole juu nataka tuelewane. Dimension ya kwanza ya nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dimension ya pili ya nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Na dimension ya tatu ya nguvu ya Mungu ni nguvu ya Mungu pamoja nasi. Nguvu ya Mungu juu yako ni hiyo nguvu Mungu anakupea juu utimize jambo fulani. Ni ile capacity Mungu anakupea juu utimize jambo fulani. Na tunaona muko vitu yenye iko spectacular, miujiza kwa wale wanaomtumikia Mungu. Kama alikupea destiny ya kukua financier, kuna nguvu itakuwa juu yako juu ya kufanya we ufanye hiyo jambo. Lakini hiyo nguvu ya kufanya jambo haiko ndani yako. Ndio maana unaweza ona kunaweza kuwa na watu wako na nguvu ya Mungu juu yao, wanafanya vitu vikubwa. Me kama nguvu ya Mungu haiko ndani yake, unaona karaktere yake iko vibaya. Parce kuna kitu, kuna tofauti ya nguvu ya Mungu iko juu yako inakutumia na nguvu ya Mungu iko juu yako juu ya kukorije karaktere yako. Naweza kuhubiri mzuri, me hautakaa na mimi nyuma moja mwezi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Pale kunakuwa absence ya nguvu ya Mungu ndani yako ya kwenda kudili na ule mtu wako wa kale juu amdominate. Sijui kama tuko naelewana.
Nguvu ya Mungu juu yako itakufanya ufanye mambo makubwa. Kuna hekima tutaona uko nayo. Kuna shida itakuletea uwezo wa kutatua mashida utakuwa nayo. Me tukiuliza watoto wako, papa anaishi aje na wewe? Tukiuliza mke wako, papa anaishi aje na wewe? Tukiuliza majirani, papa ako aje na wewe? Kuna kuwa témoignage nyingine ya mubaya. Me huku unafufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ya Mungu ikikuwa pia ndani mwako, inaenda kucorriger caractère yako. Inaenda kudina hizo tabia zetu mbaya. Hiyo sehemu ya uongo yenye tumeshajiumbia. Kama mama ashajiumbia sehemu moja ya uongo ya kupandikiza chuki kwa watoto wake, wamchukie baba yake kwa sababu alimwachanga. Na asemi kweli kwa nini aliachwa. Mimi anasema tu baba yenu aliniachanga. Miaka 10 ndani ya kanisa unapandikiza chuki kwa watoto, kunakuwa uadui kati ya watoto na baba yao. Juu ya nini? Baba yenu aliniachaka, lakini hausemi kama alikukamataka na bosi wake. Hiyo parti unaficha. Mais unaomba na kwa lugha unaongea, mais il y a absence de la force de Dieu en toi. Hiyo sehemu hauiongei, hiyo yenye nituma sababu wewe ufanyiziwe jambo fulani. Unaendelea na hiyo uongo. Unaweza fanyia Mungu kazi. Mais bado uko naruka, uko na finyanga watu, unaruka usiku. Toko lianza kusikia injili. Wewe uko matière gani yenye nguvu ya Mungu ya kufanyia kikitu? Biblia inasema Elia wakati alijenga madhabahu aliweka mawe na maji walimwanga, dhabihu ilikuwa wakati moto wa Mungu ulishuka ililamba kila kitu. We ni nani juu Mungu, nguvu ya Mungu ishinde kulamba hiyo kote yako mbaya? We ni nani mwenye ulambu na nguvu ya Mungu? Ni nguvu ya Mungu ndani yako ndio itatufanya tukue na témoignage mzuri. Na dimension ya mwisho ni nguvu ya Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Dieu avec nous. Mungu anatembea na wewe akikurassurer neema yake kila muda na kila wakati. Sasa comment tunapokea nguvu ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Juu kama leo kila siku nasemaka, kama leo tuko naona Pastor Paul, tunaona watumishi, ukipiga simu anapokea, ni sababu tuko wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa yetu itafika hadi kwa hiyo stade ya huko, hiyo nguvu ya kwenda kutuombea kila siku atuwekee mikono hatakuwa nayo, na akijaribu kufanya hivyo atakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ya kuekipe waumini na wao wenyewe wakuwe na vitu zenye wanasimamia hapo. Leo na kesho Mungu anaweza hamisha mchungaji wetu hapa, anaweza mtoa Papa Joshua hapa. Wewe hata pua ikiuma inabidi upigie Papa Joshua simu, utakuwa mgeni wa nani? Ni muda ya nyinyi pia mjue ni wapi mnasimamia. Ni aje na sisi tunaweza kuattract hiyo nguvu ya Mungu yenye iko natumika na Pastor Paul, yenye akisema haleluya unasikia chair de poule. Ni nini inamfanya yeye akuwe hivyo? Parce qu'il n'est pas spécial. Nous sommes tous les humains. Mais pourquoi yeye akuwa na opérer mu dimension nyingine ke wewe? Okay, à la base, si wote tuko kwanza na nguvu ya Mungu. Tulimpokea na tukapata Roho Mtakatifu. Pourquoi sasa yeye anaanza kuopérer mu dimension nyingine kwa tofauti na wewe? Kuna secret yenye yeye alizigundua. Kuna vitu zenye aligundua, kuna knowledge fulani yenye alipata kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na step ya kwanza Pata nguvu ya Mungu ni rencontre. Hey. Kukutana. Kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana. Najua kuna mtu anaweza sema hii ni mafundisho ya watumishi wa Mungu. Hata uko mtumishi wa Mungu. Kwa hata hiyo duka yenye uko unafanya pale si yako. Mungu akikupea kitu si chako peke yako. Ndio maana tuambia kama Mkristo akipata kitu unakuwa source ya baraka ya watu wengine, si yako peke yako. Na ukikuwa mchoyo sana ndio maana usongi. Parce Mungu anakupea juu kuwe gérant, kuna watu watapikwa kula kupitia wewe. Ndio maana na uko mtumishi wa Mungu. Lakini mkanale tu ingine, munjia tu ingine. Maybe hawezi hubiri lakini munjia ingine. Rencontre ni step ya kwanza ya nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Na ndio maana nikasema kila Mkristo yuko na nguvu ya Mungu kwa sababu kila Mkristo alifanya rencontre na Kristo, alikutana na Kristo. Kila Mkristo alikutana na Kristo. Na ndio step ya kwanza. Before kila kitu. Kama uko unaandika, andika rencontre, kukutana. Hakuna siku utakuwa na nguvu hata wewe tuseme ya kimashetani bila kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ukutane kwanza. Na mwenye utakutana naye ndio maana atakupea venye uko nazo. Hata ulimwengu wa giza inabidi kukue agent mwenye utakutana naye ndio akuoneshe ingia kwa hii mlango. Avant tout ni kukutana. Na wewe ulikutana na Kristo. Mais pourquoi kwa hivyo? Inabidi kukue makutano ya spirit ndogo na spirit kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kukua makutano ya spirit ndogo na spirit kubwa. Kama tunasema spirit kubwa, tunaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Hata Biblia yako ukisoma, wakati wanataka kusema Esprit de Dieu, iko wanaandika mu majuscule. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni esprit kubwa. Inabidi esprit kubwa ikutanana na esprit ndogo. Okay, esprit ndogo ndio mwanadamu. Lakini Mungu hakumuumba kuwa esprit ndogo. Kupitia makosa yake ndo akafanyika kuwa esprit ndogo. Sasa ile rencontre inakufanya nini? Wakati mwanadamu alianguka, alipoteza capacity na sensibilité ya kukuwa connected na monde spirituel. Munielewe vizuri kwa nini nasema makutano. Naturellement mwanadamu ana uwezo wa kukuwa connected na monde spirituel kama hajakutana na esprit. Parce que ukisoma kitabu 1 Corinthiens 2, 9, 16, Biblia inatu explain wakati mwanadamu alianguka directement akakuwa esprit ndogo, petit esprit. Dimension ama level ya vitu ya kiroho ilipotea ndani yake. Alors juu mwanadamu tena akuwe na uwezo ya kukuwa connected na ulimwengu wa roho, inabidi akutane na roho mkubwa juu activate hiyo capacity yenye alipoteza. Ndio maana kama hujampokea Kristo, huyo mwanadamu anaitwa mwanadamu nyama, un homme animal, un homme charnel. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu nyama ndio ukisoma kitabu cha 1 Corinthiens 2, 9 à 16, wanamuita mwanadamu nyama, un homme charnel, un homme animal, mwenye ana uwezo wowote wa kukuwa connected na vitu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alors pour que huyu mtu akuwe na uwezo ya kuoperate mu dimension za juu, inabidi kwanza akutane na esprit. Ndio maana kitabu cha Yohana 3:5-6, Yesu anamwambia Nikodemo, nakwambia ukweli. Nikodemo, nakwambia ukweli, kama Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi ona ufalme wa mbinguni. Sita anamalizia anamwambia kenye kilizaliwa kwa mwili ni kia mwili tu, na yenye kinazaliwa kwa Roho ni kia Roho. Inabidi kukue rencontre. Na wewe umeshafanya rencontre. Hata ukiangalia maministeri yote Mungu alitumika na watu. Mungu alikutana kwanza na Musa avant mupe mission. Mungu alikutana kwanza na Paul munjia ya Damas. Mungu alikutana kwanza na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema, kwa mafunzo yangu inasema rencontre ndio step ya kwanza kupata nguvu la Mungu. Step ya pili ni imani. Papa Joshua atatusomea Mathayo 4:18-20.
Nasoma kitabu cha Mathayo 4:20,
4:18-20.
18-20, katika jina la Yesu tunasoma.
Amen.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakatupa jerefa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. 19. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. 20 na mwisho. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Kristo akakutana na watu wawili. Kitu ya kwanza walikutana. Kisha kukutana, kwa hii verse tunaona kuna kukutana, kuna kuitwa, kuna kupewa mandate, kuaidiwa na kuundwa. Mkristo hautaweza kuoperate kwa power ya Mungu without faith. Hata kama ulikutana na Kristo. Petro alikutana na Kristo, mais ilibidi amwamini ndo. Na wakati ulikimbia hawakukureveal destiny yako. Ni vigumu mwanadamu ufaulu wa 100% kama ushaenda kando ya kenye Mungu, sababu ya Mungu kukuumba. Nakwambia utateseka kama huko munjenye Mungu alikuumba. Kuna kitu kitakosa muwewe mbele Mwenyezi Mungu nakuhakikishia. Hii kukimbia yetu, kukimbia Kristo atufunze, ndio inakufanya leo unakuwa na duka. Memwi miaka yako Mungu akukuwa na kuona pale. Ulishakimbia. Ushatoka. Haujui kwa munini. Juu upate nguvu ya kuvumilia, inabidi kwanza wakureveler destiny yako. Ndio maana leo uko unaona conflict ya wazazi. Mzazi ana invest mtoto, unamsomesha kwa pilot. Nani alikwambia ati Mungu alimuita kwa pilot? Ndio maana mioyo ya wazazi iko na uma. Unamsomesha mu 30 sasa ndio Mungu anamuita sasa. Unaangalia pesa yenye uliweka. Nani alikwambia uweke pesa kwa hiyo shule yake? Avant de tout faire, piga magoti. Enda ambia Mungu, huyu mtoto mwenye unanipea. Ndio maana wanatulizaka hapo, unapenda kuwe nani? Mungu, huyu mtoto mwenye unanipea atakuwa nani? Juu hii nguvu yangu yote ya ubaba, pesa yangu ni invest mu kitu kenye kitamati, kenye kitakuwa kweli. Angalia, apati uliza na 25 ans. 25 ans yako yote mpaka 50 ans una investir mu mtoto. Mu vitu vyenye hata fanyaka.
Mubitu abiko naisha kuambia mama, mimi vitu hivi biko na nikoroga. Hapana kuambia ati kama ukufanya mimi na wewe tulapana. Hakuna mambo ya kulapana. Ingia magoti mwambie Mungu, huyu mtoto ni nani? Biblia inasema yoyote adui wa Mungu ni mwenye anapigana na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa adui wa Mungu na hujui juu ya maisha ya mtoto wako. Imagine mzazi wa Samson amkatalie Samson kwenda kuoa mwanamke wa kigeni, atawakomboa aje? Hata kama sheria inasema sisi hatupashi kuoa wanawake wa kigeni, mais mission yake ni aoe kule, akuwe karibu nao ndo afanye maexploit. Sasa kama Samson angekuwa na hiyo roho ngumu ya kukazana, mimi naenda. Kama vile mtoto wako naye kwambia mimi naenda, ushamshia kichwa ngumu. Hapana kusema ni kichwa ngumu, rudi kwa magoti. Huyu mtoto wangu ni nani? Tumbo yangu ilibeba nani? Tumbo yangu ilibeba nani? Tumbo yangu ilibeba nani? Kuliko kuwa adui na mtoto wako bure. Merci. Kuliko kuwa adui na mtoto wako bure. Maybe hata sababu pasha atakuwa hapa. Mweko na kugonjea Burundi. Maybe washakupea ID. Hautoki. Utakaa hapa. Utakaa sana. Kama kuna tani mingi yenye mwanadamu ama Mkristo anapasha kupoteza kuomba Mungu ni kumuuliza destiny yake. Niko naenda wapi? Mafungo mingi wakitupea, kama hujawahi pata réellement ta mission sur la terre, ombea yacho Mungu. Mungu akureveal. Unaweza kuwa unafanya vitu vyenye hauko. Na hiyo Mungu haihesabu. Kustay. Imani na mwenye alikuita. Kuwa na imani na mwenye alikuita ni kukaa pale. Anakufundisha uwa mae. Kama utaniambia mimi, ambia basi hata mtumishi wako mimi ni nani? No, we invest bien. Imagine Mungu ako anakusubiri ukuwe kama business mkubwa, ukuwe na makampani. Wewe panda kumilima akupe doa ya prophecy. Sawa. Ndio na vitu visha kangala. Binabana. Unalia. Mungu ajibu machozi. Unaweza lia vile unataka machozi ngo. Mimi ni nani? Napendaga sana kuna mzee wangu mmoja ananiambia Peti, wewe fanya vyote tu utafanya. Ukijichanganya utoke mwinje Mungu alikuweka. Peti utakalia. Kwa sababu mwinje yenye Mungu alikuweka mko ulinzi. Kama Mungu anakuita kwa kitu fulani na protection, au utaomba juu ya protection, si ndio kenye anakuitia? Inabidi akulinde juu kifanye. Ufunge juu Mungu akulinde. Ndio vita utapata, ndio vita utazipata. Mekukuangusha ndio bongo kwa sababu uko mu mission. Uko mu mission. Na ukikuwa mu destiny yako, nguvu ya Mungu mu ile area itajitukuza bila kuforce. Kuna siku moja niko naongea na babangu mmoja hivi ananiambia, nikamwambia vile mimi alipatiaka verset, akaniambia kwani kuna mtu mwakupeanga verset? Akaniambia maybe kuko wenye hawana ma verset ya wito wao, hawana ma clairvoyance ya mito yao. Ukikuwa mwenye uko unafanya Mungu alikuweka na ukiheshimia textuellement mvenye alikwambia, kuna vitu hauta forcer jamais. Na vikiwa vitu ya kuforcer, c'est juste pour un temps. Juu Yesu apande na waende sasa wakuwe kweli wavuvi wa watu. Maana ni hiyo muda tu uko na Yesu. Akisha panda wewe peke unaingia sur terrain. Narudilia tena. Enda uliza Mungu juu ya mtoto wako. Mambo ya kusema unalapana na mtoto achana na, enda omba Mungu, huyu mtoto wangu ni nani? Kama uko unasikia mvio njaa itanipiga sana, sasa usistuke na usilie wakati Mungu anamkokota mdimension nyingine yenye wewe na ushapoteza nguvu yako mbinguni. Huyu ndo atalinda watoto yako, huyu ndo atalinda wadogo yake. Huyu yuko naenda Somali kuhubiri Injili. Mwenye atalichunga ati huyu ndo kaka, huyu yuko naenda Somali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo tunaanza kuwa hiyo utofauti mkubwa ya Wakristo.
Wakristo wenye wanaanza kufanyikiwa ni wale wenye wanakubali kuwa udongo kabisa mu mikono ya mfinyanzi. Siku hizi tunakuwa na Wakristo wenye ni udongo, udongo unasema, udongo unasema, udongo unasema, mfinyanzi anasema nataka kutengeneza sahani, udongo unaongea, mimi nikuwe kopo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni mfinyanzi na sisi ni udongo ndani ya mikono yake. Yeye ndiye yuko na plan. Wakati Mungu yuko na kutengeneza, anasema hata huyu inabidi nimtengeneze akuwe na kamkono hapo. Wewe unasema kwa nini unanipea mkono? Kwanza vinakawia. Unajitafutia wewe peke njia. Udongo iko na domo. Udongo isemaki. Udongo iko pale, mfinyanzi akimchimba, anaenda naye nyumbani, anampea forme. Kubali forme ya Mungu. Kubali Mungu akupee forme. Akisha kukupea forme, yeye ndo atakuhifadhi. Wakati atakuchoma, wakati atakupresente kwa watu, haitakuwa ile forme akiweka maji anayayuka, kwa sababu ulikaa kwa mikono ya mfinyanzi, akakupea forme yenye inalingana na destiny yako. Kwa sababu kila destiny iko na challenge zake. Unaona watu maisha yanaanza kuharibika, Aisha anaanza kujiita nabii na ana hata apele ya unabii. Vita ya unabii itakuja juu yako. Unajiita pastor, vita ya pastor itakuwa juu yako. Kuna siku pastor ananiambia peti hivi tu si rahisi. Hivi. Na niambia hivi viko ni si rahisi. Hivi tu si rahisi. Imagine ubifanye vya Mungu akukuitia. Kama tushazika vile. Kama ashaenda. Ni Mungu anakupea fomo kulingana na destiny yako. Kulingana na vita vya utakutana nazo mule ndani. Kama anaweza kukupea chombo ya kuperse hewa, anakupea kwa sababu anajua huyu na mtuma ndio kwa mataifa. Huyu atakutana na Wafrimason, lakini inabidi akuwe na wisdom ya juu juu ya kuwavuruta kwa Kristo. Danieli angetoboa aje Babiloni? Tuulizane. Daniel angetoboa aje Babiloni? Aje angeacha record ya Mungu Babiloni bila kukaa kwa mikono ya mfinyanzi? Umeshakimbia laini yako. Please, rudia. Rudia. Na nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Hautabilazimisha. Kuna baadhi ya watu wanaweza fanya mwezi hawasomi Biblia. Amusha Papa Joshua mwezi hajasoma Biblia. Enda biru kilio. Eko na utofauti na mwenye hana hiyo wito wa kustukizie hivi. Why? Parce que mafuta, because Mungu wakati anaanza kutumia atenir compte na capacité zako. Vile tu ulisimama muwito wako, atenir compte tena na nguvu yako. Ni yeye ndiye anaanza sasa kufanya. Ushakataa kujidocument, unakataa mafundisho. Mandoa iko navunjika ni juu wewe umekataa Mungu akufunze ukuwe mtu mwenye unaweza kuwa na solve hiyo mashida yenye watu wako na shida kusolve. Ile nguvu ya Mungu ndio tofauti wa Wakristo uko pale. Wewe umeshakimbia mission yako. Unakataa kuamini mwenye alikuita. Unakataa kuamini mwenye alikuita na ukae na yeye akupee form. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema aussi longtemps que l'héritier est un enfant, il ne diffère à rien d'un esclave. Bwana Yesu asifiwe. Kama murisi Ataendelea kubaki kuwa mtoto. Hauna tofauti na mtumwa. Na utoto wako ni gani? Uko na urithi mwenye Mungu ashakupangia. Shida si Mungu, ni wewe ukomae. Na kukomaa kwako si kuomba 24 hours. Kukomaa kwako kwanza ni kugundua mission yako. The first maturity. Kwa wakati uko mission yako ndio utapata heritage, ndio utaheriti. Utoto wetu ni kwa sababu hatujagundua kwa nini tuko hapa chini ya jua. Na vile hatujagundua tunaendelea kuwa watoto, na huyo urithi Mungu alitutarishia hatutarisi. Parapanda ikilia unaenda mbinguni. Mais sur la terre ici. Ile Mungu anasema majina ya watakatifu wangu utaiweka ndani ya hekalu langu. Sio hii ya kusema kujenga kanisa tukue na masanamu ya Wadaudi. No. Hekalu ni sisi. Me tunakumbuka wale walitumika na Mungu. Ndio majina yao ndani ya sima hekalu. Tunakumbuka Paul, tunakumbuka Pierre, ndio majina ya watakatifu wake iko ndani ya hekalu lake. Tunakumbuka wenye walitumika na yeye. Sio tumjenge Paulo hapa sanamu, no. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha tena, enda omba Mungu kwa nini ulizaa huyo mtoto. Na ndio pentamalizia hapo. Mimi najua kwa nini naongea hivyo. Najua kwa nini naongea hivyo. Enda omba Mungu huyo mtoto wako ni nani? Ndio uinvest poa kila kitu, roho yako, nafsi yako, pesa yako, nguvu yako kwa huyo mtoto, huyo canal Mungu atakupea. Ndio usikuwe kuwa disappointed huko mbele. Kwa kwenye tuko naenda huko ni kubaya. Tutakuwa na watumishi wenye hawana kanisa lakini wanafanya tu mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anahitaji ndo nafsi. Tuko naenda kubaya. Mungu anahitaji ndo nafsi. Mungu anahitaji mtu ajenge kibanda. So Mungu anakuempower unaenda kuganyia nafsi. Tutakuwa na watumishi partout. Parce que tuko jioni. Parce que priorité ya Mungu ni royaume yake ijae na watu. Royaume yake ijae kwanza na watu. Mungu atubariki sote. Amen.